Mechi imekuwa ni ngumu mno dakika 45 za kwanza, timu zote zikicheza kwa tahadhari kubwa, kukiwa machache ambayo ukiondoa lile shambulizi lile la awali kabisa la baada ya kwanza ule mpira, Kisinda Sila wide akapiga cross ambayo kupata mhitaji, lakini baada ya pale mpira katikati, walinzi wa timu zote mbili wakiwa wanafanya kila inawezekana kuhakikisha kwamba ina milango wao kwa upande wa Simba Aishi Manula pamoja na nachoweza kusema mechi ya leo ufundi ni kidogo sababu ya tension pia katika uwanja pia tumesema pale awali vipimo ni kama kusaidia wachezaji mpira rafiki kwa macho tu ukajua vizuri ni vipimo gani hivi, lakini viko ndango vya FIFA na hakika hivyo, na ndio maana TFF walichagua uwanja utumike na mzee Madadi alikuwepo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Kiufundi nianze na Simba. Simba wamecheza muda mwingi wakiwa wanashindwa kwenda mbele, wanajaribu kutengeneza move kuanzia eneo la katikati kama kawaida yao, lakini kwa bahati mbaya eneo la katikati la Yanga limekuwa ni gumu mno. Zawadi Mauya na Mkoko kabla hajaondoka na Faisal Salum, lakini wakisaidiwa na washambuliaji Nchimbi pamoja na Yakuba Sonye wanarudi mpaka chini sana pamoja na Kisila Tusinda. Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu nzima inacheza kwenye kushiriki kukaba na kwenye kushiriki kushambulia. Hii itawapa ugumu sana Simba unless watumie faida ya pengo la mchezaji aliyetoka wa Yanga ambaye ni kiungo mkabaji. Itategemea mwalimu Nabi anabadilishaje system ili kuendana na idadi ya wachezaji waliotimia wa Simba 11 na yeye akiwa na watu 10 kiwanjani, kwa maana watu 9 kiwanjani na goalkeeper wao ni mtu wa 10. Kwa ujumla mashambulizi nilivyosema, hata kufika kwenye final third kwa uhakika ni chache sana. Simba mara 5, Yanga mara 6. Kinachoonekana zaidi kwenye mchezo wa leo ni fouls ndio nyingi. Simba amefanya foul 12 na Yanga amefanya fouls 8, na miongoni mwayo imezaa kadi nyekundu ya Tonombe Mkoko. Lakini Simba pia ishapata kadi moja ya njano. Kona ni 3 kwa upande wa Simba na kona 2 kwa upande wa Yanga. Nachoweza kusema kwa leo, timu zote hazijawa bora kwenye kupiga kona. Kona zote ovyo, kona zote mbovu, kwa sababu zinapigwa, zinatoka nje, zinaokolewa kirahisi. Nakumbuka upande wa Dayuma amepiga kona mbovu, amepiga Mkoko kona ya ovyo, Faisal Salum amepiga kona fupi, wakaingilia Simba ikawa kona. Kwa upande wa Simba Chama amepiga kona mbovu, pia Miquissone piga kona mbili, hazikuwa sahihi sana. Kwa hiyo leo kwenye upigaji wa kona timu zote mbili hazijawa na ubora kabisa. Nilitarajia kuona mipira inakwenda mbele ya goli, lakini kwa mshangao wangu mimi kona ya moja ya Simba imekwenda nyuma kabisa ya goli kwenye nyavu. Sasa ile is very unprofessional, huwa inatokea, lakini mechi kubwa kama hii hatutarajii kuona mchezaji umekaa peke yako, hakuna beki, hakuna anayekusumbua, unapiga mpira nje. Hiyo inaweza kuwa ni dalili pia ya tension kubwa kwenye mechi hii. Watu hawako comfortable mentally, kwa hiyo wana operate katika hali ya tension. Kila mtu anatamani apate bao alafu aweze kulilinda. Otherwise KPIs kwa maana vinavyotokea kiwanjani, nianze labda na Simba. Mbele wako disconnected. Muunganiko wa Mugalu na Boko sio mkubwa sana. Kama sio Konde Boy na Chama wanatoka chini, huenda tungeona mmoja wapo na flop. Hawajawa na impact kubwa. Mipira mingi inatoka nje, mipira mingi anakamata Shikaro, either anachelewa kwenda kwenye eneo la tukio au anawahi mpira ule, anakuwa ni wanafanya taso collision, physical football. Mwisho wa siku mabeki wa Yanga wanacheza. Kwa hiyo hawajawa bora sana. Majaribio ni machache sana ambayo hayatishii uwai wa Yanga so far. Lakini otherwise mipira yote iliyochezwa aidha ya chini au ya juu inaonekana work rate ya wachezaji wa Simba iko juu, yani wanajitolea mno, wanajaribu kufanya kazi kiasi cha kutosha, licha ya kwamba mipango yao leo haijawa sawia sana, kwa sababu ule mpira wao tuliozoea utamaduni wa kupiga ground football leo hakuna, kwa sababu mipira mingi inatibuliwa. Nadhani wamejaribu counterbalance kucheza kama Yanga inavyocheza ili iwe rahisi kuweza kufika golini kirahisi. Kwa upande wa Yanga wao wamegadi box toka mwanzo nimesema, lakini composure mbele ya goli si kubwa ya kutosha. Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha, twende studio kupata maneno ya wadhamini.
Wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu wa 2020 2021.
Simba wanachukua ubingwa wa kombe la Azam kwa mara nyingine tena, wanawafunga watani wao wa jadi. Wachezaji wa Simba wanaruka ruka, wanashangilia, wanakumbatiana hapa. Safari ndefu hii mpaka kufikia hapa, Simba wanatoa ubingwa huo. Ama kwa hakika walikutana na vikwazo vingi sana mpaka kufikia hapa walipo. Katika mzunguko wa tatu Simba alifunga Majimaji mabao 5-0. Mzunguko wa nne Simba akaja akamfunga African Lyon. Mzunguko wa tano Simba akaja akamfunga Kagera Sugar 2-1. Robo finali Simba akamfunga Dodoma bao 3-0.
Wakati stage inaendelea kuandaliwa,
Nusu finali Simba akamfunga Azam bao 1-0.
nimwombe Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia
Na leo wanamfunga Yanga bao 1-0 na kutoa kombe hili.
ajiandae kushuka na wageni wake
Ninaye hapa Azim Dewji, mfadhili wa
ambao ni mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye, Rais wa chama cha soka mkoa chama cha soka cha Burundi Reverend Ndikuriyo,
Simba miaka ile ya nyuma, akifanya mambo makubwa na Simba. Mechi ya Derby Dar es Salaam nilifanya naye interview, akaniambia Simba wanapotea, lakini hii juzi nikifanya naye mahojiano nikiwa naenda Kibwigane Kamarada, akasema hii Simba watakwenda kushinda, na kweli na yeye amesafiri kuja hapa Kigoma.
mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo na mwakilishi wa Azam TV Yahya Mohamed.
Karibu katika studio yetu Azim Dewji.
Asante sana, nashukuru Mungu kwamba ametujalia afya njema, lakini katujalia na ushindi.
Wakati huu nimkaribishe meneja wa soko wa benki
Sisi kazi yetu ni kusomba makombe tu. Wenzetu hao wanaringa na wanasema wana jamaa anaitwa Mzee Mpili. Sisi tumekuja na Jumanne safari hii, kwa hiyo hana kazi huyo Mzee Mpili.
Uliniambia kwamba Simba watafungwa tarehe 3, na hii uliniambia Simba watashinda. Ni nini siri ya hii?
Siku ile basi siku ilikuwa sio ya kwetu, lakini nilijua kwamba kulikuwa na tension. Kazi yetu niliposema ni kuchukua vikombe tu, sio kushinda na kushindwa.
Bernard Morrison amebaki na chupi tu uwanjani, amevua bukta ameweka kichwani. Hili tendo sidhani amebaki na chupi Bernard Morrison. Huyu akili zake zinamtosha mwenyewe.
Si sawa, si sawa.
Deus Kaseke anakwenda anamwambia vaa. Anamwambia vaa. Kwanza Kashasha zungumzia hii.
Ya, mimi nafikiri nimesema mapema Bernard Morrison anahitaji wasiangalie matendo haya anafanya, wanahitaji kuwa na ukaribu, wafuatilie, wawaone masakatri kidokta. Unajua kuna watoto wadogo wanaweza kufikiri ule ni utaratibu, lakini sio uungwana, unabaki na nguo ya ndani.
Yeah. Sana.
Haya ni mambo ya ovyo, mchezaji wa kulipwa. Sisi sio nchi nyepesi hivyo, sio watu ambao hatujui taratibu za mpira. It's very unfair kuvua unabaki na nguo ya ndani, ni kukosea adabu mpira, lakini na kukosea umma wote uliosimama na kukaa hapa majukwani kuangalia, ikiwa ni pamoja na viongozi waandamizi wa shirikisho, lakini akiwepo mheshimiwa mkuu wa mkoa. Haya ni matendo ya kukemea. Viongozi wa Simba, sichekea mambo haya. Lazima tuwe fikie mahala tuwe serious, tuonyeshe hii nchi ina watu, lakini nchi inaendeshwa kanuni na taratibu za mpira unaosimamia mpira duniani na si vinginevyo.
Azim Dewji, unazungumziaje hii?
Unajua, unapokuwa mkubwa lazima utunze heshima. Wakati umeshakuwa mchezaji wa kimataifa kama hivyo alivyokuwa Morrison, haipendezi kuvua nguo hadharani, kwa lazima aji.
Shukuru sana Azim Dewji.
Haya, asante.
Mimi binafsi nashuhudia fainali tatu Simba akiwa anacheza, ukiacha ile ambao Simba akishinda, ukiacha Namungo Simba akishinda, pamoja na hii leo Simba anashinda, sijui inakuwa namna gani. Lakini pia nimeshuhudia mechi tatu nikitangaza za kimataifa za Simba nje ya Tanzania, Simba akipotea pale Misri na timu moja inaitwa Wydad Casablanca kama sikosei, walikuwa wamecheza Zito Ground baada ya Simba kushinda rufaa yao na AS Vita.
Ni waite viongozi wa ambao na wachezaji katika wa kombe la shirikisho la
Baada ya Simba Vita kumchezesha mchezaji mmoja, Simba akapotea pale Cairo Misri.
Mangungu,
Nikaenda tena mechi ya Simba pale Elishande, Simba wakipotea. Nikaenda tena mechi nyingine na Kaizer Chiefs, Simba akipotea 4-0 pale South Africa, Johannesburg. Mwalimu Kashasha, atmosfia imetulia sasa, mashabiki wa Simba hawajatoka uwanjani, lakini mashabiki wa Yanga bado wamekuwa ndivyo sivyo, hawaelewi nini kinachoendelea hapa, wakiwa wamepoteza leo, wameshindwa kutoa kombe hili na jukwaa linawekwa pale kwa ajili ya Simba kukabidhiwa kombe.
Asante sana Jesse. Simba nafikiri tulisema kwamba mechi ingekuwa ngumu, na hata kabla tujaja tukiwa Dar es Salaam kwamba Simba asingetamani kufungwa mara ya pili mfululizo ndani ya siku 22, angetamani ya revenge, lakini kibao ilikuwa ni tough sana. Lakini TFF wana mambo mengi ya kujifunza kutokana na mchezo huu. Hivi viwanja wakati mwingine, najua sera ya TFF ni kusambaza mpira Tanzania, tunakubaliana na hilo wote, lakini ubora wa viwanja pia lazima uzingatiwe. Leo Simba hajacheza, Yanga hajacheza mpira wao, walikuwa wanacheza kutafuta matokeo. Of course sijajua exactly uwanja vipimo vyake. Uwanja najua una viwanja ambavyo vinakubalika FIFA, lakini oino lazima tuzingatie sana sana ukubwa na upana viwanja unaokidhi mahitaji haya. Mechi ilikuwa ni nzuri, Simba wana haki ya kufurahi, Yanga wamepigwa butwa, ni kawaida ya mpira, maisha lazima yaendelee, lakini tuwapongeze Simba kwa determination ya toka mwanzo hadi mwisho, na wakiwa wametumia faida vizuri ya kumkosa Yanga, kumkosa Tonombe Mukoko, wamedominate eneo la katikati na wamepata bao. Na baada ya Tonombe kuondoka, mchezaji aliyebaki free alikuwa ni Tadeo Lwanga, akiwa anacheza free role, ameweza kuisaidia timu yake kupata bao moja. Ilikuwa ni mechi moja nzuri ya ushindani kwa range ya bao 1-0. Unaweza ukaimagine haikuwa ni goal mechi rahisi ama ya funga ni kufunga, ilikuwa ni mechi ya jasho na damu. Kwako Jesse.